Yo, it's going down baby. Kanyaga Kanyaga ni another hit song kutoka kwa Diamond Platnumz. Ni yule yule hitmaker wa Inama. Namzungumzia Diamond Platnumz, Young Simba, sio Zee. Anapenda kujiita hivyo na unaweza kumuita majina mengine mengi sana ambayo yamekuwa akimpendeza yeye kuitwa hivyo. Lakini Diamond Platnumz amekuwa na ubunifu mkubwa sana hasa kwenye kuachia ngoma zake. Amekuwa akitafuta aina ya majina au maneno ambayo yanatamkwa sana mtaani na akiliingiza kwenye ngoma yake inakuwa ni rahisi mtaa kuipokea. Hivyo hii ngoma yake mpya ya Kanyaga Kanyaga pia imeshapokelewa mtaani. Sasa hivi ukipita kwenye mastatus, Instagram, Insta stories na everywhere, it's all about Kanyaga Kanyaga. Sababu kubwa ya hii ngoma kupokelewa pia, kama nilivyokuambia, Diamond Platnumz yuko na creativity kubwa sana hasa anapotaka kuachia ngoma yake mpya. Hivyo ngoma yake mpya ya Kanyaga Kanyaga, Diamond Platnumz ameifanya kwa ubunifu mkubwa sana, na kilichopo ndani ndio kitu ambacho kinafanya watu waipokee vizuri sana hiyo ngoma. Kajaribu kuzungumza wale watu ambao wanakufatafata sana, ma snitches, marafiki ambao sio marafiki, lakini pia kazungumzia kwa watu ambao wako karibu sana na wewe lakini hawapo real, unajua zile. Kazungumzia pia kwa watu ambao wanatoa michango ya harusi lakini wao ingawa wako na hali mbaya sana kiuchumi, yeye anasema kanyaga kanyaga. Lakini pia Diamond Platnumz hakuwa nyuma, na hapa nafikiri kamlenga sana sana Hamisa Mobetto naye Zari the Boss Lady. Watu wakasema kwamba nani anateseka, Diamond Platnumz au ni Zari the Boss naye Hamisa Mobetto? Ukweli ni kwamba Diamond Platnumz hateseki kabisa kwenye mahusiano yake aliyopita, na ndio maana pia kwenye ngoma yake amesema hata wale ma ex unakanyaga tu, unajua zile. Lakini pia Diamond Platnumz hakuwa mbali sana, kamzungumzia naye huyu mwanadada ambaye sasa hivi anafanya muziki anaitwa Official Lin, ambaye alikuwa ni video vixen. Kuna wakati ilisemekana kwamba Official Lin alikuwa anatembea na Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz akaamua ku prove wrong the world kwa kuposti pictures na ile inbox yake kati ya yeye na Official Lin. Official Lin alionekana kwamba anamtumia sana Diamond Platnumz picha nyingi sana, na baadaye baada ya kuona kwamba huyu mtu anaweza akanipost, unajua zile. Sasa hivi WhatsApp wame-update, kwa hiyo ina vitu vingi ambavyo ni vipya. Unaweza uka delete message ukituma kwa mtu ukaidelete wewe mwenyewe pia. Lakini message zilishasoma na kuna ma screenshots kibao. Diamond Platnumz kuna kipindi aka screenshot zile message za inbox kati yake yeye na Official Lin, lakini pia akaipost kupitia Insta story yake kuprove kwamba yeye hana mahusiano kabisa na Official Lin. Pia kamzungumzia kwamba unanitumia picha ili nikupost kwa namna gani, kanyaga kanyaga. Lakini pia Diamond Platnumz hakuwa nyuma kuwazungumzia wale watu ambao wanashinda kuchamba watu ma Instagram and everywhere. Kazungumzia eti baby sijui nitumie nini niweke hela ya bando, unajua zile. Kawachamba pia. Yaani amekuwa mtu mmoja ambaye kasema karibu kila sekta, karibu kila idara. Hii Kanyaga itakuwa ni hit song kubwa sana, ni bonge moja la ngoma, na nimeipenda pia video yake, katoa bonge moja la chupa. Kitu kingine ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa amefululiza sana kushoot video akiwa kwenye maeneo masafi sana, kwenye zile white screens na nini, nyumba kali. Watu wakasema mbona huyu jamaa kama anasahau uhalisia wake na nini. Hivyo Diamond Platnumz chupa yake yote ya Kanyaga Kanyaga ameshoot Uswahilini, unajua zile. Anapita sehemu unamuona kabisa kuna mabati, hata dress code yake ya kawaida amevaa ile wanasema nyea umo umo, unajua manguo fulani ambayo inaunganishwa kutoka suruali mpaka nini, huwa wanavaa sana garage, kavaa hiyo pia. Kwa hiyo Diamond Platnumz kaona hii Kanyaga Kanyaga ni ifanye iwe kiuhalisia zaidi, kazungumza, lakini pia akaona shoot video moja, chupa ni kali sana, chupa inang'ara, iko HD na nini, lakini pia akaona sio kesi kama nikienda kwenye locations za kawaida na sio kwenda kwenye ma wide screen na vitu kama hivyo. Man, Kanyaga Kanyaga, it's another hit song kutoka kwa Diamond Platnumz. Mimi naitwa Sceo_tz, twenzetu kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Napatikana kwa jina moja tu. Wewe ni ad, nifanye nini mshikaji wako, tupige mastori mo, natumia Sceo_tz. I'm out.
Wazee wa Insta michambo, eti baby niunge bando, uzushi, mashemu feki, nuksi, kudadadeki, mawifi mpaka maex.